Nikisema flow, tunasema kila, twende flow.
Kila.
Flow.
Kila.
Nikisema flow, tunasema kila, twende flow.
Kila.
Flow.
Kila.
Mic check 1 2, you know what it is. Vichwa vina bouncy, you know what it is. Na warudisha klasi, kuimba ABCD, naitaka A positive na isiwe D. Ninja kipambana my brother suko na cheka. Ngoja nkichange dara ndani ya suit na meremeta. Bila degree, cheti cha diploma wala VETA. Ni mziki ndani ya damu, iko siku tanipa fedha. Nilianza kupingwa kutoka way back, sasa hivi niko far. Juhudi sala na kaa, mnasemaje nyima far? Kunja mimi na ng'aa, nitawaka kama taa. Chumvini kuna sukari, mnakubali mnakataa. Kispit bars ni kama na drop beer sweet sound, twende kazi juu ni mziki na menia. Chombo sini call mko booth na kanyagia, ndo mashow zikitiki mabidi nitakulipia.
Ai.
Dream sio kuwa superstar. Mitonyo na toto zebamba taa. Macheni mapicha kung'ang'a.
We.
Kivumbi kisanga balaa. Na ukinyea mkono sitokata nitakuslap kwenye face. Hawani navo rap hizi face. Na kujuana sana ndo kualibiana CV best friends. Na itakuka sana kwenye chest. Natunga tungo tangu standard 4. Isamasaka kufanya tungo Makambako cypher 4. What you looking for, unachokitaka huwezi pata, I'm on the top, so my info. Nikisema Kings tunasema gala, twende Kings.
Gala.
Kings.
Gala.
Nikisema Kings tunasema gala, twende Kings.
Wow.
Gala.
Kings.
Gala.
Kings.
Gala.
Kings.
Gala.
Bwana, noma kabisa, noma kabisa, noma kabisa, noma kabisa.
Gala. Ai.
Bwana, hizi flows zatoka kwa mshikaji kutoka Makambako anaitwa Owen Flow Killer.
Ai. Hatari sana. Uzuri wa watu wa hip hop ni kwamba huwezi amini hatujatoa maelekezo yoyote. Amesikia beat, tukampandishia mic akafanya ya kwake.
Amepata vibe. Unajua alikuwa na ugwadu wa kudondosha hizi
Usondo.
Ai.
mistari kwenye show kubwa Nyanda za Juu Kusini au vipi bana?
Si ndio?
Sasa Owen ni aje mzee?
Shokari.
Kizazi?
Shokamba.
Mara ya mwisho ilikuwa siku ambayo tulikuja kuitambulisha hapa Makambako Cypher 4, si ndio?
Yeah, yeah.
Yeah.
Na nakumbuka tulipiga piga story nyingi sana, ukatuahidi kwamba bwana utakuja na mradi mpya na vitu kaa hizo. Na mimi ndio kitu ambacho umetuletea.
Yeah, yeah. That's it.
Mradi mpya.
Yeah.
Makambako Cypher kuna kitu ambacho imekuongezea hii 4, kwa sababu naona kama imeenda kwa ukubwa mpaka mwenyewe unaona yes, nahitaji saizi kudropisha ngoma nyingine.
Yeah, kwanza watu walimisi sana kunisikia kwenye Cypher, lakini ukiachana na Cypher pia walikuwa wanatamani kunisikia kwenye track ambayo niko mwenyewe mwenyewe.
Yeah. Aye.
Ai.
Yeah, ukiachana na zile challenge ambazo nilikuwa nafanya. So baada ya kufanyika Makambako Cypher watu wakajua nilichokifanya kitu cha tofauti na mwanzo.
Yeah.
Then nikaona so vibaya pia nikiwapa track.
Da, okay.
Okay.
Yeah, ni msimu wa makopa kopa, lakini kuna watu pia tushapigwa sana za uso.
Ile mimi wakati umenitumia kwanza ulituma picha fulani umeinama hivi like
Ai. Eh.
Yeah.
oya. Wanangu wa digital wamekatalia bwana, hii picha ameinama bwana. Mimi naambia wanangu huyu mtu kaumizwa. Kwa hiyo hawezi kuonyesha sura, yaani sio kwamba eti ameinama anapenda, hapo ni analia.
Yeah. Yeah.
Ana machungu yani.
Nani huyo anamuumiza Owen tena?
Yeah. Dae bana, kwanza mimi sijawahi kuwa na mahusiano before, lakini huwaga kuna muda nakaa na imagine kwamba hivi mfano nikapendwa kiasi hichi na kuaje, na kama ni kitendo kiasi hichi na kuaje.
Yeah. Yeah.
Eh.
So kuna muda unakaa una imagine tu mtu kama anapitia kisanga hicho cha sad story, una imagine kama inakukuta wewe brother Taisi.
Yeah. Mimi nalia bwana.
Balaa. Yeah, ni balaa.
No, kwa hiyo hii wewe umeimagine kwamba sio kwamba issue, sio kwamba true story na vitu kama hivyo.
Yeah, na hiyo ndo sababu pia huwaga naogopa sana kuingia kwenye mahusiano.
Kwa hiyo wewe hujawahi yani.
Mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano, amini kwamba yeah.
Lishi.
Ah, kwamba hajawahi kijana kuwa kwenye mahusiano.
Yeah, yeah.
Na wewe si hujawahi pia?
Nani?
Wewe.
Mbona unichonganisha lakini?
Mimi nikusikia kwenye Kings Love au mimi ni nasikia.
Sikusema sijawahi, nilisema siko kwenye mahusiano kaka. Eh.
Yaani sasa nikawa nataka ni connect.
Kwamba
Tuone kuna kitu kinaweza kutokea.
kama kuna vitu unavipostia kwamba
Ila point bado ni ile ile. Owen yuko single, Lishi yuko single.
Kesho ndio siku ya wapenda nao.
Ataniumiza.
anaogopa pia kuwa kwenye
Ataniumiza.
Wewe unaogopa?
mahusiano.
Mimi ningesema uogope, yani ushai kuona, unajua kuna vitu ambavyo labda vinatokea.
Eh.
Kuna mtu labda ashai kuona, unajua kuna watu wengi ambao labda saikolojia wako sawa, labda ashaonaga wazee huko nyuma labda akiteseka au ndugu yake, unajua zile.
Yeah.
Yani kuna nini hapa katikati ambacho kinafanya uogope? Yani haiwezi kuwa tu unaogopa. Yani hivyo.
Ujue kwenye kizazi hichi ambacho tuko sasa hivi, mahusiano moja kwa moja ni hela, yani tusipinge.
Yeah.
Kama una hela.
Yeah, na ni
Una maana gani hapo eh?
utaratibu ambao inaeleweka kwamba gentleman unatakiwa umhudumie manzi yako, unajua.
Uwe na kibunda.
So mwisho wa siku kama hauna uwezi kufanya hivyo vitu, hata kama nipate mshangazi bado nitakuwa naumia
Yeah.
Ai.
kwamba mimi ni gentleman natakiwa kuprovide hichi na hichi. So kama hivyo bado siwezi, lazima nitahofia kuwa kwenye mahusiano.
Yeah. Okay.
Na so, lakini unatafuta hela pia.
Yeah. Yeah.
Ah, tafuta hela.
Unatafuta hela sana.
Tafuta sana hela kwa hasira yani.
Okay.
Yeah.
Lakini zipo zile DM nini bwana? Owen vipi? Unajua?
Awaga sizizingatii kiuhalisia.
Na
Zipo.
Sure zipo, yani waga sizizingatii. Yani utakuta tu ninachengesha yani, naulizwa hichi najibu kile.
Yeah. Unakwepesha.
Yeah.
Do. Noma kabisa hii.
Yaani imagine lake umemdm zako Owen kwamba wewe ni vipi ndugu yangu, anakuambia ah. Ngoja kesho anakwambia
Anakukataa.
Taarifa za kusikitisha sana. Kijana ana DM alafu anachengesha. Ni taarifa za kusikitisha sana kwangu.
kwamba wewe ni mimi mwenzako hivi na hivi, anasema ukienda YouTube kuna ngoma yangu mpya bwana kule. Link iko hapo kwenye bio.
No kabisa bana, fresh hapo. Tunaenda kwenye siku ya Malavi Davi, watu hivyo. Sasa hivi najua kila mtu ana bwana baby zawadi sio nini na vitu kama hivyo, lakini Owen yeye zawadi ambayo anatuletea sisi ni ngoma fulani ya kuumia umia. Hii ni zawadi pia kwetu sisi. Zote tutaipokea na sisi tutaishi nayo kwa sababu wengi ambao tuko tunaumia.
Ai. Mm.
Na mimi nishaambia, mimi naumia sana. Lakini mi utaratibu wangu uko tofauti kidogo na Owen. Yaani mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye hana hela. Sio kama nataka hela zake.
Ah. Eh.
No, yani mimi lazima tuwe wote tunajiweza.
Yeah, tuko katika engo moja pia.
Sijui na wewe huko huko.
Mimi pia nina hiyo.
Yaani kwamba siwezi kuwa eti kwa sababu wao hawataki mwanaume ambaye hana hela.
Yeah.
Na mimi ndo niko hivyo, sitaki mwanamke ambaye hana hela.
Mm. Ah, okay.
Yaani kwamba tuwe wote tuna hela. Yaani tukifika sehemu zile bills zinakuja tunaweza tuka, yani unajua bill imekuja bill, yani hatuwezi kujiuliza.
Mm.
Sema mama ametoa hela, amaliza tunaondoka. Yani hatushangai hicho kitu.
Okay.
Unaionaje?
Lakini pia kuna tofauti, ujue manzi ya mwenye hela kidogo hata viruga huaga vinapishana.
Hey, imekaa. Mm.
Ujue unafarijika kusikia baby uko wapi kuliko yeye. Oe ni uko wapi sasa hivi? Unajua? Vitu viwili tofauti.
Eti wanawake ambao hawana hela wanafoka.
Yeah, uko wapi? Mimi nakuulizia, lakini mwenye pesa utasikia baby uko wapi?
Acha bwana.
Na simu yenyewe unasikia sound iko clear nini?
Si unaelewa?
Akiwa na hela.
Yeah.
Yeah.
Umesema hujawahi kaka. Wewe umejulia wapi?
Ah, yani mimi ndo na imagine hicho kitu. Yani na wish.
Kumbe una imagine, basi haiko hivyo.
Yeah.
Kama una imagine haiko hivyo.
Na wish. No, si imagine, na wish kuwa na kitu kama hicho.
Hata wimbo wenyewe yeye ameimagine kwamba sio amewahi kuumizwa.
Yani na sio hilo tu ana imagine, ni vingi tu ana imagine.
Yani yeye vitu vyote kwenye mapenzi yeye anaimagine kwamba da nikiwa na mtu mwenye hata kauli, hata kuna unajua kuviona viona toka ashaviona.
Yeah.
Basi haiko hivyo.
Kwanza ni Tigwa ni yule umizi kweli pale alipo.
Kwamba
Na mara nyingi ndio mtu ambaye anazunguka naye.
kwa nini Tigwa lakini?
Chapwa sana.
Yeah, hii ngoma ameifanya nani? Then hapo kabla ameifanya nani? Mwanzoni wakati unanicheki, ulikuwa unanicheki unaniambia sijui malengo, sijui nini. Yaani kuna vitu hapo sijui ilikuwa ni nini. Sikumbuki vizuri. Wakati unanicheki ngoma ya baba, ngoma ya naweka kumbukumbu zangu sawa hapa.
Okay.
Turudi tu hapa ameifanya nani, afu swali langu ambalo linafuatia nitakuja kuliuliza vizuri nikiweka vitu vyangu sawa.
Ngoma amefanya Tornado Vibe, lakini vocal niliweka kwa producer Tizo Touch pale Mafinga. Yeah.
Noma kabisa yule mwamba na mpato yule bwana ni noma kabisa.
Mnyama sana, mnyama.
Yeah. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Eriki, ilikuwa nini? Mlikuwa mnafanya ilikuwa ni project sio ni nini? Naona amewatambulisha vijana wapya. Nisaidie hapo kunikumbusha vizuri. Mlikuwa mnatoka kwenye sio ni lebo au ni aje?
Watu ambao wapo sasa hivi anawasimamia.
Ambao ulikuwa unafanya nao kazi mwanzoni.
Before tulikuwa tunafanya na Eric.
Eriki ambao jina, kuna jina pale lilikuwa linaitwa nini sijui.
Malengo. Malengo Universe.
Sasa mbona ulikuwa unataka kunikwepesha hapo? Mimi nilikuwa napazungumzia hapo napataka. Yaani sipasikie sasa hivi tangu juzi mmekuja hapa na wanetu akina Tigo ni nani, sisikii kama hauna. Lakini pia sikuoni, mimi nakufuatilia sana kwenye sikuoni pia ukizungumzia hii.
Ah, no, mbona amepost ile cover, nimeenda nimecomment pia pale.
Wewe.
Yeah, lakini pia kuna siku nilishare kwenye WhatsApp status yangu. Yeah.
Lakini sisikii kwenye kazi yako, yani kwamba hii kazi haitoki huko sasa hivi.
Tunabadilisha radha za producers. Tunapenda kusikia sound ya huyu, sound ya huyu.
Yeah.
Yeah, ndio maana before pia tulifanya sana na Mkwizu, tukafanya na fulani. Yote hiyo ni kupata radha tofauti tofauti.
Okay. Lakini hakuna shida yoyote yani kati ya wewe na upande mwingine.
Hakuna shida yoyote. Yeah, na tunapiga story. Yeah.
Tutegemee kazi kutokea huko.
Yeah, inawezekana pia.
So ambaye tunamzungumzia hapa ni producer ambaye alikuwa anafanya naye kazi, au ni record label ambayo ilikuwa inamsimamia tu, au ni management yako ya zamani, au bado inaendelea kukumanage?
Ami huwaga nasapotiwa na watu wote. Yaani kwamba umefika umependa ninachofanya, unaweza
Ah.
Yeah.
ukaniunga mkono kwa chochote kile unachoweza. So kama kunisaidia kurekodi track, kama kunishutia video, yeah.
Okay.
Ako kulikuwa hakuna mkataba, yani ilikuwa ni Kwamba bana tunasaidia tu kwamba wewe ni asogea hapa.
Yeah. Yeah, tusogee.
Da, okay. Alisha umeelewa?
Hapo nimeelewa, hapo nimekupata. Sema nilijua labda eti ilikuwa ni record label ambayo alikuwa akifanya, alafu sasa hivi
Na mimi nilikuwa naelewa hivyo. Yaani mimi kwa uelewa wangu nilikuwa naelewa hivyo kwamba bwana huyu bwana yuko, kuna watu ambao wana msimamia, lakini hapa katikati sikuona kama anawazungumzia sana, na nimeona kama wale jamaa sasa hivi wana wasanii wengine tena ambao wana introduce sasa hivi na vitu kama hizo.
Okay. Wengine. Hiyo inamaanisha pia kwamba kwa sasa hivi hawafanya yale walikuwa wanafanya mwanzoni, si ndio? Mara ya kwanza, yani ile support ambayo walikuwa nakupa kama ulivyosema hapo ya kurecord video na vitu kama hivyo. Sasa hivi hawafanyi hivyo tena.
Itakapohitajika uwage natokea. Yeah, kwamba nahitaji kufanya kitu fulani basi namshirikisha.
Da.
Nafikiri pia hata kuna baadhi ya kazi mbili tatu za hapo nyuma nimemcheki, nimemtumia pia, nimewacheki, kwa tuko fit.
Kwa hiyo ni love iko pale pale na support itaendelea vile vile.
Love iko pale pale. Yeah.
Da, okay. Hapo mimi nimeelewa hapo.
Mimi nimeelewa kwa kweli, hapo tuko sawa.
Mimi nilikuwa kidogo imechanganya kwa sababu nikaona mbona vipi tena?
Na okay.
Okay, tushaelewa. Ukiwasikiza baadhi ya wasanii wa hip hop, ukimtolea mfano labda Rais wa Kitaa, unajua muziki ambao anaofanya kwamba huyu sana harakati sana nini.
Hai.
Ukimzungumzia pia Roma, unajua kabisa, yani unakuwa unajua kabisa Roma akija na ngoma anakuja na ngoma gani. Though anaweza akaswitch kutoka huku kwenda huku, lakini muziki ambao tunamjua since ameanza ni aina fulani hivi ya muziki wenye ujumbe fulani hivi. Kwako Owen, kwako unatengeneza vipi identity kujitofautisha na wasanii wengine ili tukikusikia wewe tujue kwamba wewe umejikita kwenye sehemu fulani, yani ujumbe gani ambao una plan ku deliver ili kutengeneza identity yako kama ambavyo wasanii hao nilivyotaja?
Mimi sana sana huwaga napenda sana kuandika mapenzi kwa sababu mapenzi ndo maisha yenyewe ambayo yapogo.
Hai.
Yeah, so nimechagua katika engo hiyo.
Kwa hiyo yani haijalishi utakuwa umeachwa, utakuwa umependa sana, yani hivyo vyote lakini ni mapenzi.
Hujaingia kabisa, yani una imagine lakini
Ni imagination. Sema wewe ni kwenye kuimagine.
Kwenye kuimagine hapo kaka, mimi nakataa.
Anabishana.
Yaani sio tu kuimagine, mimi huwaga pia kuna muda naimba vitu ambavyo na wish.
Mimi nakataa.
Ah, wishing.
Yeah.
Okay, wishes zake na
Kumbe hata hiyo pia uliotuambia kwamba like mtu mwenyewe anakuambia baby nini, kumbe ni una wish.
wishes.
Kama una wish sawa.
yake amemind kwa sababu anajijua jinsi ambavyo anafoka. Ni kama amekataa kabisa. Anaelewa ni namna ambavyo anamcontrol yule mwamba.
Kwanza anavongeti baby sijui nini, yani hamalizi.
Anaona no bwana. Sawa bwana, track tuko nayo hapa.
Ai.
Chupa tutegemea au tusubiri kwanza?
Chupa linakuja. Yeah, na sasa hivi tuna upload kwenye account ya Owen Flow Killer. Yeah, na sasa hivi kwa sababu kazi zangu zote nitakuwa na upload huko.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, time yetu bado ipo, tutasikiliza hapo mdundo. Kuna jamaa anaitwa Fahamu Muziki. Siku ambayo mmekuja hapa, moja kati ya vipande ambavyo aliposti, Fahamu Muziki unamfahamu huko Instagram, aliposti kipande chako na akaonyesha anaaminia.
Yeah.
Kwanza ulikutana nayo ile posti, ulijifeel vipi baada ya kuiona?
Cha kwanza ni sijui nisemaje, hard work pays ujue. Yeah, kuna muda watu waga tunakaa tunaumiza sana kitu cha kufanya.
Yeah.
Usipoona mtu, yani ukiona mtu ha appreciate lazima kuchanganya.
Unaona oya?
Yeah.
Yeah.
So nilipoona vile nikaona okay, kumbe ninachokifanya niendelee kukikazia pale pale.
Yeah.
Ai.
Yeah.
Na ilikukuta kwenye wakati gani? Maana mimi pia niliona kuna watu pia wamekutag na nini. Wewe ulikuwa umemfollow mshikaji ukaona, au watu walikutag sana ndio ukaenda kuona pia?
Nilikuwa namfahamu kabla, nilikuwa naona posti zake, waga anachambua mziki.
Okay.
Yeah.
Yeah, nimefuatilia posti zake toka muda muda kidogo. Ila leo hiyo siku nilipoona ameniposti kapata faraja sana kwamba tunafanya vitu na vinaonekana.
Watu wanaona, yani sio kwamba watu
Ai.
Yeah, wanaona.
waone, anaweza sio wana comment wanafanya nini, lakini kuna namna wanaona.
Yeah. Yeah.
So baada ya kuwa ameposti vile na wewe ukareact pale akajua kwamba ni wewe, baada ya hapo nini kiliendelea, iliishia pale tu?
Ilishia hapa. Yaani mara nyingi sana mi watu waga wananifuatilia lakini hawaonyeshi kwenye hizo comment au kunipost.
Ai.
Mfano mwaka jana ashai kuni DM Rapture Instagram na kuniambia mdogo wangu unafanya vizuri, naona idea zako pia za video unafanya fresh, keep the energy.
Wow.
Unajua, lakini nikiangalia pale hajanifollow na wala hajai like picha yangu yoyote. So unaona kumbe mabro wanaona, lakini mpaka inafika time wanakuambia basi natakiwa ukazie kweli.
Yeah. Okay.
Ai.
Yeah.
Sasa challenge ya mwisho tulifanya Lala ya B2K kama sikosei.
Yeah.
Hakuna kingoma cha kuimbaimba kimetokea sasa hivi, yani vile kimekugusa unasema bwana, ngoja nataka nipite kwenye hii.
And hapo hapo pia nimeona rappers tofauti tofauti wanafanya ya kwao kwenye da ya Nandy.
Yeah, yani ndio hicho nilichokuwa nataka kusema. Unajua mimi ni mtetezi wao. Yaani ukizungumzia mapenzi mimi ni mtetezi wao. So sasa
Wow.
Yeah.
hivi nimewapa sad story, lakini hii Valentine ya kesho usiku wa uishi nawaletea verse ya da.
Yeah.
Ya da.
Wow.
Ako ni kuna da, kuna mapozi.
Wewe umechagua da.
Mimi nimechagua da.
Ai.
Tunafuata mshiko. Yeah.
Sababu ni challenge ambayo imetangazwa then imewekwa kwamba bwana kuna kibunda pale kitatolewa.
Yeah,
Mimi alafu naamini kibunda cha kwetu kabisa.
Hiki cha huku.
yeah, milioni.
Hiki cha kwetu kabisa. Kwa zile flows ambazo nazisikia, kwa ile beat ambavyo Zombie ameipiga, mzee wa rangi rangi kwenye kucha na nini.
Kinakuja.
Naona kabisa pale bwana flows zako zikikaa pale, au mtonyo wa kwetu kabisa.
Ai.
Na tukichukua 1M lazima tutaenda na Lishi Matema. Ana ama maana selewi haya mapicha unanichanganya, humsala upitao siachemba chao mwana mama, sasa hivi unavyopiga simu sana unanichanganya. Waswahili walisema labda mapenzi ni pesa, nikakupa kadi na magari ya kuendesha. Waliposema upendo nilipenda paka ikatesa. Sometimes nilikuwa na cheko siku silali, furaha unaburudika na washikaji ukiwa bar, peke yangu maskani na baridi nimekaa, meseji kwenye simu mpaka storage imejaa, picha nyingi za utupu na zingine umefuta, nashindwa seme nini kwa sababu nimechoka. Wewe ungekuwa mimi kitambo ngeshaondoka, mapenzi ulimi kaa kimya utaniponza, chankae na mawazo kutwa najifyonza, nishagombana na mzee kisa pesa nazokupa, nishauza magari yake nkufungulie duka, wateja walikupa nini maana haukwaruka, pesa yangu iloshikana na bro bado nilikupa, labda ulitaka uhai wangu binti, si ungesema nijichome kisu kuliko makona mingi hivi, mara unichanganye figisu na kutunza na kugaramia, nisikuchunge vipi? Kichwa kina simanzi, kichwa kina ganzi, sasa hivi najiuliza nitampenda vipi huyu manzi, nishafukuzwa maskani, nishakataa washikaji, kiasi kwamba seleu usiku nitadoro wapi?
Noma.
Oh.
Haigoma kweli, nikisikiliza usiku nimeshakula vitu vyangu. Pale sana naweza kaanza kulia, yani unajua.
Ukiwa unafanyaje kaka?
Unaelewa? Si unaelewa hapo namaanisha nini?
Ah, guys.
Elewa neno vitu.
Elewa vitu vyako. Pani master za kuzidi.
Noma kabisa.
Ai.
Hatari sana. Hii ngoma inapatikana wapi sasa hivi?
Goma kwa sasa hivi linapatikana YouTube pamoja na Boomplay, lakini masaa kadhaa itapatikana kwenye digital platforms zote.
Okay.
Yeah, pale YouTube na kazia hapo, tuko kwenye account ya Owen Flow Killer. Yeah.
Yeah, natamani kujua moment wakati inarekodiwa hii ngoma ilikuwaje ile pale studio ujue.
Yeah.
Kwanza kabisa tulianza kufanya project na Mkwizu awali kabisa, ni ya muda mrefu. So tukafanya, lakini pia tukaona hii ngoja tukiswitch tuje kwenye radha hii itakuwaje.
Ai.
Yeah.
So mwisho wa siku nikamcheck my brother Tornado Vibe T3, then nikamtumia lyrics, nikamtumia na demo tuliyofanya na Mkwizu, then akanirushia beat nikarekodi mafinga pale kwa Tizo Touch.
Okay.
Yeah.
Noma kabisa.
Yaani mimi ninachotamani yani ulikuwa kwenye hali gani kipindi yani unafanya unaingiza vocal na vitu kama hivyo?
Okay.
Unajua mimi ni mtu wa kuoverthink sana.
Yeah.
Yaani muda mwingi huwaga nakaa kakitu kakiwa hivi naweza nikawaza mpaka likawa kama bango hivi, unajua.
Ai.
So ni kipindi ambacho nilikuwa mnyonge sana na nilikuwa na huzuni tu. So unajua katika mitikasi unaweza kukumbana na hili na lile.
Yeah.
So hiyo mood ikanipelekea pia nikaandika ingo.
Okay.
Yeah. Ni kipindi ambacho nilikuwa chini sana yani.
No.
Yeah.
No.
Sawa bwana, tunamaliza maliza time yetu imekata. Kitu gani ambacho unashare na yule jamaa ambaye anaaminia kabisa harakati ambazo mnafanya watoto wa Makambako? Unajua watoto wa Makambako sasa kama mmejipata hivi.
Bana, Makambako kwanza ni mkoa ule.
Ah, mkoa wa hip hop.
Yeah, yani ule ni mkoa.
Eh?
Sio.
Yeah.
Unashare nani? Tumalize.
Cha kwanza mimi nipende kutoa shukran kwa wote ambao wanasupport harakati,
Ai.
No.
lakini pia kwa wale wanaozidi kuhate, so mbaya, tunajazana misuli mazee. Yeah, so shout out kwa kila mmoja ambaye anamfuatilia Owen, ambaye anamzungumzia kivyovyote vile Owen.
Ai.
Lakini mwaka huu ni mabomu yanalipuka
Bwana.
Noma kabisa.
kama Kaloshima.
Na ndo tumeanza, ni mwezi kwanza, mwezi wa pili huu hapa.
Ndo kwanza tumeanza mwezi wa malavidavi.
Sasa hivi ni chuma baada ya chuma.
Yeah.
Okay. Bana, kizazi sana.
Unyama. Asante kwa kuja, kazi tayari tunayo, tutaishi nayo Kinyamwezi na zingine zikija pia zifikishwe safi.
Wewe ni mwenyewe sasa, mimi nikiwa Kings na enjoy zaidi.
Ah, nasema hivyo. Karibu, jisikie, endelea kujisikia mfalme. Ni kazi yetu pia kufanya ujisikie hivyo unavyojisikia.
Ona noma kabisa.
Bana, saa 9 kamili King 30 itakuwa inafuata.